Hamjambo wanafunzi wetu, nyinyi mabibi na mabwana, wafuasi wa lugha ya Kiswahili kwenye Pan Edutainment, hamjambo? Nasi hatujambo. Mabibi na mabwana, ninaposema neno mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, ni ukuvuga ngo ni ijambo ryiza ry'icyubahiro. Iyo uvuze mabibi ni ukuvuga ngo ni abagore uba wubashye mu bwinshi, mabwana ni abagabo uba wubashye mu bwinshi. Nimeanza kwa kuwasalimu, ntangiye mbasuhuza rero, mbabwira nti habari zenu mabibi na mabwana, wafuasi wetu kwenye Pan Edutainment. Wafuasi, iyo tuvuze mtu mfuasi ni umuntu ugukurikira, abadukurikira kuri Pan Edutainment. Hamjambo? Mumeze neza? Nasi hatujambo. Iyo mvuze ngo nasi hatujambo, ni ukuvuga ngo natwe turaho. Nami si jambo, ni ukuvuga ngo nanjye ndaho ngaho nta kibazo mfite. Amakuru yanjye ni meza cyangwa meze neza. Leo hii tumewaletea somo zuri la Kiswahili ambalo litajikita kujua sentensi mbalimbali fupi katika Kiswahili ambazo zitawasaidia kujenga Kiswahili chenu na kukizungumza vizuri. Mu by'ukuri uyu munsi twabateguriye isomo ryibanda ku nteruro ngufi zigiye kubafasha mu by'ukuri kuzamura Igiswahili cyanyu no kucyubaka neza cyangwa se kukivuga neza mu by'ukuri. Hizi sentensi ni muhimu, ndio maana hapa nimeandika sentensi muhimu, kitu muhimu, ikintu iyo tuvuze ngo huyu mtu ni muhimu kwangu, uyu muntu ni ingenzi cyane kuri njyewe. Sentensi muhimu ni ukuvuga ngo ni interuro z'ingenzi. Tugiye kwiga interuro z'ingenzi zagufasha katika mazungumzo yako ya Kiswahili, mu bijyanye n'ibiganiro byawe ukora bya buri munsi, mazungumzo ya kila siku katika Kiswahili. Tunaposema mazungumzo ya kila siku katika Kiswahili ni kumaanisha ibiganiro bya buri munsi ukora mu Giswahili. Kwa ukweli mtupu, mu by'ukuri cyangwa se umvugisha ukuri kose, hiki Kiswahili kitakupa mkate bwana. Iki Giswahili ndi kukwigisha kizaguha umugati. Siku moja utaenda Marekani kwa sababu ya Kiswahili. Siku moja utapanda ndege kuelekea Tanzania. Siku moja utaenda, utavuka mpaka, kuvuka ni kwambuka. Siku moja utavuka mipaka kuelekea sehemu mbalimbali za dunia. Umunsi umwe uzambuka ujya ahantu henshi kuri iyi si kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Kiswahili, kubera Igiswahili. Kwa mfano, watu mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali za dunia wanazungumza Kiswahili. Abantu benshi baturutse hirya no hino ku isi bakoresha Igiswahili. Licha ya kwamba sisi ni Waafrika, uretse ko no, turi Abanyafurika, kuna sehemu nyingi za dunia zinazozungumza nini? Zinazozungumza Kiswahili, haswa Afrika, cyane cyane muri Afrika. Unapoingia Tanzania, ugeze Tanzania, unapoenda Kenya, ugeze Kenya, Msumbiji, ugiye muri Mozambique, unakuta watu wengi wakiongea Kiswahili. Uzasanga abantu benshi bakoresha Igiswahili. Twende moja kwa moja hapa kazini, tujye ku kazi rero, tuone sasa sentensi muhimu za Kiswahili. Turebe mu by'ukuri interuro zitandukanye z'ingenzi mu Giswahili. Kwa mfano, unaweza kumwambia mtu ulikuja hapa lini? Ulikuja hapa lini? Wageze ahangaha ryari? Ulikuja hapa lini? Abashaka kukubaza wahageze ryari. Unaweza kumwambia nilikuja kesho kutwa. Hapa unaweza kumwambia nilikuja, unaweza kusema nilikuja juzi. Naje ejo bundi. Juzi, jana n'ejo hashize, juzi n'ejo bundi. Kesho n'ejo, kesho kutwa n'ejo hazaza. Mfano mwingine wa sentensi unaweza kusema unataka mtu gani?
Hapa? Unataka mtu gani hapa? Ninde ushaka ahangaha? Ha? Unataka mtu gani hapa? Mtu ntabwo tuvuga muntu. Muntu hapana, hapana, tunasema mtu. Unataka mtu, mtu, mtu. Hatusemi muntu au bintu, bantu, hapana, tunasema mtu. Unataka mtu gani hapa? Anaweza kusema ninataka binti yangu. Ninataka binti yangu. Ndashaka umwana wanjye w'umukobwa. Binti twarabibonye, bin ni umwana w'umuhungu. Ninataka mtoto wangu wa kike. Ninataka binti yangu. Hapa unaweza kusema tukusaidie vipi? Tukusaidie vipi? Ama tukusaidie namna gani? Vipi namna gani ni bimwe. Niyo mvuga ngo tugufashe gute? Tukusaidie namna gani? Hapa unaweza kusema ninataka msaada wowote. Ninataka msaada. Ninataka msaada. Msaada ni ubufasha. Ninataka msaada wowote. Ndashaka ubufasha ubwo ari bwo bwose. Ninataka msaada wowote. Iyo tuvuze msaada wowote ni ubufasha ubwo ari bwo bwose. Je, unazungumza lugha ngapi? Unazungumza lugha ngapi? Unazungumza lugha ngapi? Lugha, lugha. Hatusemi lugha ama lugha, hapana, tunasema lugha. Unazungumza lugha ngapi? Uvuga indimi zingahe? Unazungumza lugha ngapi? Uvuga indimi zingahe? Unaweza kusema ninazungumza lugha tano. Kama unazungumza lugha tano bwana, ni vizuri. Ninazungumza lugha tano. Mvuga indimi eshanu. Lugha tano. Mfano mwingine hapa unaweza kusema nyumbani wazima? Nyumbani wazima? Hano ni nko kuvuga ngo ese mu rugo baraho? Nyumbani wazima? Nyumbani wazima? Ese mu rugo baraho? Ashobora guhita asubiza ati ndiyo, hawajambo, hawajambo. Yego rwose baraho, barakomeye, nta kibazo bafite, bameze neza. Ndio, hawajambo, hawajambo. Hapa unaweza kusema unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Ha? Unafanya nini hapa? Ama unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unaweza kusema unafanya nini hapa? Uri gukora iki hano? Hano hantu uri gukora iki? Unafanya nini hapa? Hapa unaweza kusema ninangoja, ninangoja kaka yangu, ninangoja kaka yangu, ninangoja kaka yangu. Ntegereje, kungoja, kungoja ni ugutegereza. Ninangoja kaka yangu, ntegereje musaza wanjye. Unafanya nini hapa? Ninangoja kaka yangu. Hizi ni sentensi muhimu, rafiki yangu, jaribu kuzizingatia na kusoma vizuri ili kuzungumza Kiswahili kizuri. Izi ni ingero nziza mu by'ukuri rwose, inshuti yanjye, gerageza uzifate, ziraza kugufasha cyane kuzamura urwego rwawe mu Giswahili. Tuendelee, tunaendelea na sentensi nyingine za Kiswahili.
Hapa unaweza kusema nambari 7, unaweza kusema unaishi katika wilaya gani? Utuye mu kahe karere? Wilaya, wilaya. Ha? Unaishi katika wilaya gani? Hapa anaweza kusema ninaishi katika wilaya ya Nyagatare. Ama ninaishi wilayani Nyagatare. Ushobora kuvuga ninaishi katika wilaya ya Nyagatare ama ninaishi wilayani Nyagatare. Hii ni sentensi nzuri sana. Mu by'ukuri iyi ni interuro nziza ishobora kugufasha mu by'ukuri. Unaweza kusema, unaweza kwenda mahali fulani sokoni kununua bidhaa kadhaa ama kununua vitu mbalimbali, ukajya kugura ibintu runaka, ukavuga uti hiki ni bei gani? Hiki ni bei gani? Eh? Niyo mvuga ngo iki nangahe? Wenda ikintu ufashe runaka nushaka kuvuga izina ryacyo. Kwa kundi ufata ikintu, kwa mfano unachukua hii, unasema hiki ni bei gani? Hiki ni bei gani? Nangahe iki? Unasema sasa anaweza kukujibu kwa kusema, uyu nguyu ubajije ashobora kugusubiza ati ni 10,000 tu, 10,000 tu, ama ni shilingi 10,000 tu. Ni ukuvuga ngo ni nko kuvuga ngo ni 10,000 tu. Aka kajambo tu ni nko kuvuga ngo gusa, ni 10,000 gusa tu, ni 10,000 tu. Leo nitakula mayai tu. Iyo uvuze ngo uyu munsi ndarya mayai ni iki? Amagi. Ndarya amagi gusa. Leo nitakula mayai tu. Yongeyeho tu, nta kindi kintu uri buze kurya uretse amagi. Leo nitakufundisha msamiati wa Kiswahili tu. Uyu munsi ndakwigisha inyunguramagambo z'Igiswahili gusa. Kesho nitakufundisha vitenzi vya Kiswahili tu. Ejo nzakwigisha inshinga mu Giswahili gusa. Ako kajambo tu ujye wumva ko ari gusa. Gusa. Tuendelee. 10, sentensi ya 10, mtu anaweza kukuuliza wewe una miaka mingapi? Wewe ha? Una miaka ha? Una miaka. Wewe una miaka mingapi? Mingapi? Wewe una miaka mingapi? Wowe ufite imyaka ingahe? Mimi nina miaka 22. Ha? Naweza kujibu mimi nina miaka 22. Tunasema 22, miwili. Usisemi 22, nina miaka 22. Hapana, utasema nina miaka 22. Ya, 22. Sentensi ya mwisho ambayo ni sentensi ya 10, mtu anaweza kusema utarudi lini? Utarudi nyumbani lini ama siku gani? Tutumie siku gani hapa bwana? Utarudi nyumbani siku gani? Uzagaruka mu rugo ryari? Eh? Utarudi nyumbani siku gani? Uzagaruka mu rugo ryari? Nitarudi Ijumaa. Nitarudi Ijumaa. Hapa ni kama kusema, hano ni nkuko wavuga ngo nzagaruka kuwa gatanu. Nitarudi Ijumaa, ama unaweza kusema nitarudi Jumatatu, cyangwa ushobora kuvuga uti nzagaruka kuwa mbere, Jumatatu. Ntabwo ari siku ya kwanza, hatusemi hivyo katika Kiswahili. Tunasema nitarudi Ijumaa, Jumatatu, Jumapili, ubwo Jumapili ni kuwa kabiri, twarabibonye. Jumanne ubwo ni kuwa gatatu, Alhamisi ubwo ni kuwa kane, Ijumaa ubwo ni kuwa gatanu, Jumamosi ni kuwa gatandatu, Jumapili bikaba ku cyumweru. Iminsi y'icyumweru twarayibonye katika lugha ya Kiswahili. Hizi ni sentensi nyingi ambazo zinaweza kukusaidia kukuza Kiswahili chako. Izi ni ingero mu by'ukuri zishobora kugufasha, izi ni interuro zagufasha kuzamura Igiswahili cyawe. Leo hii tumetamatishia hapa. Mu by'ukuri dusoreje aha ngaha uyu munsi, lakini sentensi zenyewe ni nyingi ambazo zitakusaidia kukuza mawasiliano yako na mazungumzo katika lugha ya Kiswahili. Dusoreje aha, ariko interuro ni nyinshi zizagufasha kuzamura urwego rwawe mu mivugire ndetse no gutumanaho n'abandi cyangwa se kuganira n'abandi mu rurimi rw'Igiswahili. Kwa ukweli mtupu, wewe mwanafunzi wa lugha ya Kiswahili, jaribu kubofya ama kubonyeza kwenye subscribe ili kupata masomo yetu mazuri katika Kiswahili. Mu by'ukuri munyeshuri wacu mwiza, gerageza, jaribu, twarabibonye ejo bundi, gerageza, jaribu kubofya ama kubonyeza kwenye subscribe, ukande kuri subscribe ili kupata masomo yetu vizuri kabisa. Mtiririko, utapata mtiririko wa masomo, uzabona mu by'ukuri amasomo menshi akuzaho buri gihe. Wiryamiye ukabona isomo riraje. Kubera iki? Wakoze kuri subscribe. Uri wibereye munsi y'imodoka uri gukanisha, ukabona isomo riraje. Kubera iki? Wakoze hehe? Kuri subscribe. Waba wibereye mu rusengero ukumva akantu kara, kubera washyizeho megabyte, ukumva akantu icyo ni isomo ry'Igiswahili riba ryaje. Jaribu sasa na kutumia haya masomo kwa watu wengi wawezekanao. Gerageza woherereza abantu benshi bashoboka ili kupata huu wakati ama muda ama hii bahati ya kuzungumza Kiswahili. Gerageza uboherereze bashiki bawe, basaza bawe, abana mwakuranye, kugira ngo nabo bazamuke mu rurimi rw'Igiswahili. Mimi Mwalimu Jasper, kwaherini. Tunaposema kwaherini ni kuvuga ngo mbasezeyeho, murabeho, kwaherini, tutaonana baadaye, tuzongera duhure.